Kinachoendelea hapa tawini, mnakuja kuzindua tawi.
Mama mkulima anapanda mbegu na Yanga tunapanda meza.
Kama mashabiki wa Yanga, kitu gani ambacho mmekuja kukionyesha cha utofauti?
Nipo, Yanga panda juu ya meza, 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 panda juu ya meza,
Yaani kwanza kitu kabisa sisi kitu cha tofauti kabisa tunakuja kuzindua tawi baharini. Yaani hicho ni kitu pekee na ni kitu cha tofauti hakijawahi kutokea.
Kwa nini mmeamua kufungua baharini?
panda juu ya meza, panda juu ya meza, panda juu.
Kwa sababu sisi tunaonyesha vivutio vyetu kila sehemu, tunaviwakilisha.
Mama mkulima anapanda mbegu na Yanga tunapanda meza.
Bado tunakuja kufungua tawi mbuga za wanyama.
Baba. Mama mkulima anapanda mbegu na Yanga tunapanda meza.
Tunaenda Mikumi kufungua tawi. Kwa hii hapa hii ni tunatuma salamu kwamba sisi wananchi ndio wenye nchi.
Twende. Yanga panda juu ya meza, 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 panda juu ya mama, si walitaka mwenyewe, sabona nalia, si walipenda wenyewe, sabona wanalia, walitaka wenyewe, sabona wanalia, si walitaka wenyewe, sabona wanalia, walitaka wenyewe, sabona
Sisi wananchi ndio tunamchagua mwenye nchi, ndio tunaijenga nchi. Lazima tutangaze utalii wetu wa ndani ili tunapoenda kumpiga yule bwana yule tarehe 2 Jumamosi, aende akaone kabisa kwamba kinachoendelea atasombwa na maji.
Yanga mmekuja kwa kishindo sana.
wanalia, walipenda wenyewe, sabona walitaka wenyewe, sabona wanalia, walitaka wenyewe, sabona wanalia, walipenda wenyewe, sabona
Mmeanza na misuli, mkaja Aziz Ki Day, mkaja Hamza, watani zenu. Hii hamuoni kwamba mnakwenda kukutana na timu kubwa, lakini mmeanza kwa kujiamini sana.
Sisi tunajiamini popote pale.
walitaka wenyewe. Wananchi
Na sasa nikuambie kitu kimoja.
Yanga nipeni
Naomba siku hiyo unitafute.
Queen inakuja
Queen Yanga, nitafute.
nipe shabo
Yaani mechi kisha tu nitafute, alafu nitakwambia.
mama shabo nipe mayele
Yaani yule pwele pwagu tumempiga Hamsa, upwaguzi tunamlisha na yeye.
weba
Hamza na yeye.
Yeye tunampiga hata tunamwonea huruma, ametoka mbali. Anaweza akaumwa kabla hajafika kwao. Tunamwonea huruma.
Twende mwanangu, twende shabo, twende mwanangu,
Tuna tatu tu zinamtosha.
Watu wameanza kuzungumza pengine Al Ahly iliyocheza na Simba kwenye Super League sio hii ambayo inakwenda kukutana na Yanga, pengine kuna kitu kitabadilika.
wabulonja kidogo kandamiza, mdomo kandamiza, mdogo mdogo ndo zetu, mdogo mdogo ndo zetu, twende muziki laini.
Kwani iliyocheza na Pwagu alipocheza na upwaguzi, na huyu upwaguzi anakuja kucheza na sisi mabingwa wa Afrika wenye historia yetu, kuna utofauti gani?
Yanga wananchi, wazee wa Jangwani, jameni, mwenzio walisoma yawi mbona yamekuwa sasa, yamekuwa yamekuwa
Au amesajili juzi?
Wanasema mashindano yanatofautiana, ile ilikuwa Super League lakini hii ni klabu bingwa.
mabingwa.
Na hakuna kinachotofautika katika timu hata siku moja.
Wazee wa Jangwani,
Asikudanganye mtu. Wewe ukitembea na Amina, ukatembea na Hidaya, alafu huyo huyo Asumani akaja kutembea na Amina, Amina ni yule yule, hakuna mabadiliko.
eba wananchi, tunakula muziki mdogo mdogo.
Nimepita huko mitaani unasema hivi mnavyofanya Al Ahly wanaona.
Sio anaona, tunawatumia klipu.
Najua unatindatia yangu wa zamani,
Yaani clip zetu wanazipata na wamejua kabisa waje kwa kujipanga. Si wanajua support wanaipata wapi?
unautaka umaarufu kupitia jina langu.
Ile support sasa hivi ishakuwa, kwa sababu wenyewe wanaowapa support washavurugana.
Najua unatindatia yangu wa zamani, aji nautaka umaarufu kupitia jina langu.
Kwa sasa hivi wasimame wao kama wao. Na nawatumia salamu niwaambie kabisa, hicho kivumbi cha Jumamosi waandae ndege ya kuondokea pale pale uwanjani, wasirudi hotelini.
Amini unapiga katika jamii,
Mapema bwana Queen.
Nakwambia kipindi cha kwanza tu atakimbia na mpira kama ilivyotokea mwaka 1969 kwa upwaguzi.
Pechagua sina kazi wala kibarua.
Aliondoka na mpira tu kipindi cha kwanza, na ndio atakachokifanya wale Waarabu.
Amini unapiga miyowe katika jamii,
Nawahakikishia.
Tegemee Queen Yanga akija na mtoko wa aina gani Jumamosi?
wechagua sina kazi wala kibarua. Watu na maisha yao, na wewe jua maisha yao, usichunguze maisha yao.
Tuko Zanzibari, tunakula orojo, hatuna mbambamba.
Yanga maisha yetu, na wewe jua maisha, usichunguze maisha ya watu na maisha yao, wewe jua maisha yao, usichunguze maisha ya wenzao.
Watoto tunavaa baibui, tunavaa jezi zetu. Jezi inauzwa 70,000. Jezi zetu haziuzi bei rahisi rahisi, sio matambara ya deki hayo. Jezi kali, jezi yenye viwango vya ile jezi nikikupa, ukimpa shemeji akipeleka kwenu, hanaambiwa usitoe mahari baba, imepita hiyo.
Watu na maisha yao, wewe jua maisha yao, usichunguze maisha ya wenzao.
Sasa Queen, umeniambia utavaa Kizanzibari, ina maana baibui inavaliwa na jezi?
Watu na maisha yao, wewe jua maisha, usichunguze maisha.
Baibui unavaa, juu unavaa jezi, napiga ushungi na lipustiki kwa mbali.
Twende tena. Kwa niaba ya dunia, kwa niaba ya dunia,
Sijawahi kupaka lipustiki. Ila sikio napaka lipustiki kwa mbali.
Unahamia visiwani Zanzibar.
Na kwa hapo naingia uwanjani na tende zangu na halwa. Pembeni kuna alqasus.
dunia,
Unamwambiaje mtani kwa hivi vitu ambavyo mmekuwa mnavifanya bump to bump?
Mtani bwana tumemwacha mbali sana. Yaani ajipange.
dunia watu, adabu wachache, dunia watu,
Yaani kama ni mtoto ndio kwanza mimba inafikiria kutungwa na baba na mama. Bwana
Kocha simemuona, lakini
adabu wachache, dunia watu,
tusizalilishane.
wanasema yule ndo kiboko ya Yanga.
adabu wachache, dunia watu, adabu wachache.
Hivyo unamjua yule mzee anauza Kariakoo nguo pale? Yule kocha anauza nguo Kariakoo pale. Wewe nawe uendaje Kariakoo au?
Ndio
Wameshuka tu pale gorofani, wakapita kwenye maduka ya simu wakaona hawajapata kumchukua, wakaenda kule wanapouza nguo.
aliyapita mwenye wivu upenda maendeleo, mwenye wivu upenda maendeleo, atafanya jitihada aone mafanikio kimaisha.
Ndio wakamkuta yule mzee. Wakamwomba, bwana tuna historia kidogo basi twende. Kwa hiyo amechotana chotana. Sisi ma professional
Kwa hiyo bado mmewacha mbali.
Mtu mwenye chuki upinga maendeleo, mwenye chuki upinga maendeleo, atafanya kila mbinu aone naangamia, ili mradi apate kukudhalilisha.
tumewacha yani mbali mbingu na ardhi. Ndugu yangu, bahari na nchi kavu, yani hatuwezi kuishi pamoja. Yani sisi kwa sasa hivi tunachokifanya, hadi wenyewe huko Barcelona kaomba kucheza na sisi.
Unai penda mwenzio kama unavyojipenda wewe,
Ameomba kasi, naomba rest Cheza na timu ya Tanzania inayoitwa Yanga African.
Barcelona?
Wameomba kucheza na sisi. Wametuma barua kwa Engineer Hersi. Akamwambia subirini kwanza. Nyie bado watoto wadogo.
Yaani sijaelewa. Watoto wadogo hapo ni Yanga au Barcelona?
Barcelona wewe.
Barcelona.
Barcelona katuomba. Sisi ni wakubwa kuliko wao. Kaomba kucheza na sisi. It means kwamba sisi ni wakubwa. Sisi ndo klabu bingwa inajulikana Afrika. Duniani tunajulikana. Sema wanajiziba masikio. Man City anamtaka mchezaji wetu, Man City. Anamtaka mchezaji, tukamwambia kwa sasa hivi tuache kwanza. Hata uje na milioni 800, 8,098,000 hatuwezi kukupa mchezaji. Hata timu kama Yanga inapigiwa simu na Man City. Rais engineer anapokea simu kutoka Man City. Wewe tegemea timu ya aina gani? Sisi timu kubwa bwana. Alafu tunajiamini. Yaani sasa hivi unaingia uwanjani unakula popcorn. Wewe jiulize, sisi tunaingia uwanjani tunakula popcorn, lakini kuna wengine wanaingia uwanjani hata kupanda udongo wa shilingi 100 na ukataa. Anaona mchungu.
Shukrani bwana Queen.
Asante sana.
Huyu hapo alikuwa ni Queen Yanga, umetoka kuzungumza naye hapa ni kuelekea katika michuano ya klabu bingwa ambako anakwenda kukutana na National Al Ahly. Hayo ndio matumaini yao, na nakwambia anakufa mtu goli 3.